Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika alwalayatu fi ziwaji, yani usimamizi wa ndoa. Na leo tutaingia na sehemu ya nne na ya mwisho insha Allah kuhusu swala zima la adhlu alwali, kugoma na kuzuia wali. Amegoma, amemzuia wali, amemzuia binti yake asiolewe au asiozeshwe. Ndugu zangu Waislamu, al-adhlu katika lugha ya Kiarabu wanaita almanu, kuzuia, wa tadhyiq, na kubana, yani akaweka mikwala yake, akaweka yani kumbana na kumzuia, na akawa hataki, hasikii wala chochote kile. Hii wanaita al-adhlu, ni kumzuia walii kuozesha au kumwozesha yule mwenye haki ya kumwozesha, akamzuia. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha, ni dhulma hii anayofanya walii, ni haramu. Allah anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhun, na mtakapowapa wanawake talaka zao nao wakamaliza eda zao, basi Allah anasema fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, basi msiwazuie kuolewa na wanaume zao. Idha taradhau bainahum bilma'ruf, ikiwa au endapo baina yao wamepatana kwa wema, basi msiwazuie. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza swala zima la al-adhlu, kuzuia, kubana, ukaweka mikwala yako, na katazo hili ni at-tahrim, ni haramu. Na ikija kutokea mathalan wali amefanya hivyo, akamzuia mwenye haki ya kuozesha, mwenye haki ya kuolewa bila sababu ya msingi yoyote ile, basi kisheria yujbaru ala tazwijiha, atalazimishwa amuozeshe hata kwa njia ya bakora au kipigo. Atafanyiwa njia hivyo mpaka akubali, ikiwa yule anayetaka kuoa kuolewa ni mtu ambaye ni munasaba, hana tatizo lolote. Kwa hivyo kiongozi ataendelea kumbana na kuchukua hatua kisheria kama kumpiga mpaka yuwafiq ala ziwajiha, mpaka akubali kumuoa, na ala aqdu laha, na amwozeshe na amuingize katika ndoa. Ndugu zangu Waislamu, hii itaendelea mpaka akubali. Na ikiwa yule anayetaka kuoa au kuozeshwa ghairu kufin, si mtu ambaye mzuri, hayupo katika hali ya munasaba, hajakuwa yani wananasibiana, yani ana matatizo fulani, wa khifa alaiha zina, lakini mwanamke akahofiwa asije akafanya machafu ikiwa Hajaolewa, basi walii vile vile atalazimishwa kumwozesha mwanawe bila kupigwa kisheria au kufanyiwa alhadi mpaka wote wa kisheria, kwa maana kwamba hatafanyiwa taazir wala hatopigwa, atalazimishwa tu muozeshe. Kwa sababu gani? Kwa kuhofia huyu mwanamke msichana huyu asije kujiingiza katika zina, na akija kukataa, basi hapo itabidi aakilishwe hakim aweze kumwozesha. Ala kuli hal, ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio inavyokuwa al-adhlu, kuzuia na kubana walii wa msichana asimwozeshe au asiolewe bila sababu yote ya kimsingi. Wallahu a'lamu wa ahkam.